Joining us live from the North Rift. Elvis, good morning. How are people in Eldoret prepared for this curfew?
Thank you very much, Ben. Anxiety is rising as the country prepares for a total curfew. I understand residents of Uasin Gishu today, as expected, from 7 p.m. to 5 a.m. in the morning to keep off the Eldoret town. But now, Ben, the bone of contention here is the essential service providers. They are torn in between. Just to keep up to speed, just remember that they're expected to open. For example, a supermarket here in Eldoret is expected to open into the night. But the questions residents are asking themselves, where are the buyers? Wacha nizungumze na baadhi yao. Tumesikia kwamba kuanzia leo 7 p.m. hadi 5 a.m. mji utakuwa umefungwa. Kuna wale essential service providers kama supermarkets ambao watakuwa wamefungua, lakini wengi wao wamekuwa wakijiuliza labda wanunuzi watakuwa kina nani. Tumeenda kwenye sekta ya matatu, kuna zile matatu ambazo zitakuwa mjini, lakini wengi wa Kenya wanasema kwamba huenda watakuwa stranded kwa sababu labda muda utakuwa umepita. Binafsi yako unahisi aje? Umejiandaa kivipi na hii curfew ambayo inaanza leo?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru serikali yote ya kitaifa, national government na county government. Ya pili, tumepatwa na mshangao ya kwamba curfew inaanza saa 1. Sisi kama wananchi tungeomba curfew ianze asubuhi na ikuwe 24 hours, tuseme kama wiki mbili. Ya pili, ile kitu imetushangaza ni serikali kusema ati kuna maduka ya jumla ambayo itabaki. Swali ni kwamba kama watu ya matatu sasa nimetoka stage, watu ya matatu wanasema wanafunga kazi 5 ndio kufikia saa 1 wakuwe manyumbani. Hiyo ni kumaanisha abiria ya mwisho kutoka town watatoka saa 10:30 mpaka saa 11. Wale watakao nunua sasa ni kina nane, na wanasema ni usiku wote. Pili, tunataka tuseme ya kwamba serikali ilisembea ndio hii ugonjwa ifikie mahali ilifika. Serikali yenyewe ilijiweka katika shida kwa kuogopa ile nchi ya China sababu ya madeni. Tunataka tuseme ugonjwa ni kitu ambayo huwezi zuia, lakini unaweza epuka, sababu ile ndege ilitua siku ile, sisi kama raia tulilalamika. Mwisho, kuna hii maneno ya kusema kila siku, oh, tumepunguza mshahara. Tumewahi sikia hiyo hadithi siku nyingine, na mpaka wa leo hatukuambiwa ile mshahara walipunguza waliweka wapi, kwa account gani, ilikuwa shilingi ngapi na ilifaidi kina nane. Saa hii tumesikia Mheshimiwa Rais amesema amepunguza mshahara yake, hiyo tunashukuru, lakini mkakati ipi imewekwa ili yale ambayo itakusanywa kwa hiyo account itafaidi kina nane, siku gani, kwa muda gani? Sisi kama tunasema kuna curfew, tunakubali, hatuna shida, sababu hatutaki kufukuzana na maaskari, lakini swali yetu ni kwamba tunaenda nyumbani kukula nini? Watu wengi ni kutafuta ile tunaita from hand to mouth. Saa hii uweke curfew, useme tena supermarket iko wazi usiku, hata kama huyu mtu atakuwa amepata chochote kwa shamba huko, ataenda kununua saa ngapi? Atatumia nini? Asante.
Asante sana, wacha tusikie kutoka kwa mwingine.
Asante sana kwa majina, naitwa Simeon Mitee, mkaaji wa Eldoret. Kila ambacho mimi nasema ni kwamba asante kwa serikali kwa kusema ya kwamba mchana tufanye kazi, usiku tufunge. Hiyo ni sawa, hatuna shida, hata tumekubaliana nayo. Unajua ugonjwa ni mbaya kushinda njaa. Ugonjwa unakufa saa hiyo, lakini njaa utapatiwa uji. Lakini hii ni mbaya, hii inaitwa corona ni mbaya. Nasikia ikishika wewe, wewe unaenda tu mbinguni kabisa. Haya, na ya pili, ile ambacho mimi nasema ni kwamba tu observe kile ambacho tumeambiwa. 1 meter 1 meter, hiyo ni sawa. Kila kitu ambayo tumeambiwa sawa, hatukatai. Shida ni moja tu. Hii usiku ambao supermarket wanafungua wauzie nani? Hiyo ni kitu ambayo hata serikali ingefikiria. Ya pili. Sasa kama tukisema saa moja, saa moja ni kawaida, mtu anafunganga saa moja kila siku, tunaenda nyumbani saa moja. Sasa kuna tofauti gani kati ya saa moja na kila siku? Sioni tofauti. Unajua ile kitu serikali lazima iangalie, isione kwamba ati kuna watu watakosa kazi kuliko ugonjwa. Hii ugonjwa ni mbaya. Hii ugonjwa ni mbaya kabisa. Serikali hebu iangalia, hebu ifikiria tena. Sababu kila siku mchana huwa tunafanyanga kazi. Mchana tunaenda nyumbani. Sasa iko shida gani? Hakuna shida. Tunakubali tu tuendelee namna hiyo, lakini shida ni moja. Njaa ni afadhali uji utapewa, lakini hii ugonjwa ni mbaya. Kwa hivyo serikali fikiria, kama ni kulock lock, Kama hapana nataka kulock basi usipatie watu masharti kubwa, sababu unapatia watu masharti ya usiku. Si askari peke yao ndio wanapata tabu, maana watashikwa na baridi ya bure. Saa hii mvua inanyesha. Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya hiyo? Watu wanapigwa na baridi, haya huku watu wengine wana sasa sawa sawa tu tumekubali. Maneno hiyo umesema sawa, haya twende.
Asante sana. Haya, wanakuita nani bwana? Umesikia jinsi mzee amenguruma.
Kwa majina naitwa Boniface Opio Ogola. Mimi ni mkazi wa Uasin Gishu County.
Urekebisha na kuweka tena kwa mwana sababu.
Yes. Kulingana na matamshi ya President mwenye alitoa onyo ya curfew, si naona curfew ni mzuri na ingewezekana angetoa tu curfew, kazi isimame for 2 good month, mtu asitoke nje, watu wakae kwa nyumba.
Akabara askari kuja kuuliza. Kaya ko na kusabta
Na tuwezi sema curfew ya mchana watu kuje kazi na usiku watu walale.
kaya login.
Angetoa oda watu wakae kwa nyumba mwezi 2 bila kutoka nje, ugonjwa zulie, watu wakae kwa nyumba.
Lakini Wakenya wanajiuliza, sawa, miezi miwili watakula nini?
Kukula hiyo sio shida, si mtu anajipanga anafanya kazi yake. Kwani wakati yote ulikuwa unafanya kazi hiyo pesa ulikuwa unafanyia kazi ulikuwa unapeleka wapi? Si ulikuwa na akaunti yako tu kidogo bore ukule na ugonjwa isishike watu. Yes.
Asante sana. Haya, wacha nisikie maoni mengine kutoka kwa huyu mzee. Mzee anakuita nani? Unasemaje kuhusiana na mambo ya curfew?
Kwa majina naitwa Korir. Mimi ni mkaaji wa hapa Eldoret. Swali ambayo mimi nauliza serikali, kwani ugonjwa mchana ndio inafanya usiku inalala? Kwa nini wanasema usiku twende tulale na mchana tunaendelea? Hiyo ni kumaanisha hii ugonjwa iko active mchana na usiku, iko active usiku na mchana ni inalala. Yeah.
Asante sana. Haya, nikielekea kumaliza watu wawili tu kwa haraka haraka. Haya.
Mi ni Mr. Kim, mkaji wa Eldoret. Ile kitu nauliza serikali ni kuwa kama mmesema essential services na mtu akingonjeka usiku watabebwa namna gani? Na mmeambia watu wa taksi hakuna mtu atawahi fanya kazi usiku yote. Sasa nilikuwa nikiuliza serikali, si mngeongeza hii maneno ya essential services ikuwa among the taxis pia? Na ile kitu imefanyika nchi hii ni Matiang'i na Macharia wametumeza. Wametumeza kabisa, sababu hao ndio waliidhinisha ndege, wakakubali ndege, ndio hii ugonjwa ikafika hapa. Asante.
Haya, thank you very much, Vad, from residents of Uasin Gishu County. Now let's head to Nakuru County, where we are joined by reporter Ochanda, just to give us what is happening there in Nakuru County. Ochanda.
All right, Elvis Kosgei there coming to us live from Eldoret in the county of Uasin Gishu. A lot of mixed reactions there concerning the curfew that begins tonight from 7 p.m. to